Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena, ni wakati wa Jicho Letu. Zaidi ya ekari 10 zilizokuwa zimestawi dawa za kulevya aina ya mirungi zimeteketezwa katika kijiji cha Rundini wilayani Same mkoani Kilimanjaro kwenye operesheni maalum iliyofanywa na kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo ikiongozwa na mkuu wa mkoa huo wa Kilimanjaro Amos Makalla. Operesheni hiyo imelenga kudhibiti biashara haramu ya mihadarati ambayo imezidi kushamiri katika maeneo ya mkoa huo wa Kilimanjaro, ambapo zaidi ya ekari 260 za mimea hiyo zinatarajiwa kuteketezwa kwa kipindi cha wiki 2 zijazo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Mirungi ni mimea inayolimwa na kustawi zaidi katika hali ya kitropiki, ambapo kwa mkoa wa Kilimanjaro mimea hii hustawi zaidi katika wilaya ya Same kunako mwambao mwa milima ya Pare. Inasadikika kuwa wakazi wa eneo hili wamebadili kilimo cha mazao mengine, hususan mazao ya kahawa na ndizi yaliyokuwa yakistawi zaidi katika maeneo haya, hatimaye kuanzisha kilimo cha mirungi ili waweze kujipatia kipato, huku wakitupilia mbali madhara ya mimea hii kwa afya za watumiaji. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla aliyeongoza zoezi la kuteketeza mimea hii anabainisha athari za mimea hii iliyoathiri maendeleo katika sekta ya elimu wilayani humo.
Tumeona madhara ya mirungi, ikiwemo hata jana tukiongelea swala la ufaulu wa wanafunzi katika shule 10 za mwisho katika mkoa wa Kilimanjaro, 6 zinatoka wilaya ya Same, lakini 2 zimezungukwa na vijana wanajihusisha aidha kula na biashara ya mirungi.
Kwa kile kitendo cha kula mirungi, mirungi ina athari ya kupunguza kiwango cha kufikiri.
Wakati zoezi la kuteketeza mirungi likiendelea katika kijiji hiki cha Rindini, nimebahatika kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule za sekondari wilayani humu na kushuhudia hali halisi jinsi ilivyoathiri taaluma.
Na viongozi wote watendaji wa serikali wataendelea kufuatilia kwamba zoezi hili linatekelezwa.
Wanaotumia mirungi darasani sometime hawaingii darasani, wanakaa vichakani, wanatumia huko madawa ya kulevya huko huko vichakani.
Hata kaa
Walimu na wakazi wa kijiji hiki wanakitazamaje kilimo hiki ambacho kimeota mizizi katika eneo hili?
Imeathiri sana kwa upande wa wanafunzi, kwa sababu utakuta watoto wanaotoka katika familia ambayo wamelima ili zao watakuwa hawapo, ile fomu yao ya darasani na haipo kabisa.
Kilimo cha mrungi kilivyokuwa kinatupa manufaa katika kusomesha watoto.
Katika kukomesha kilimo hiki, serikali mkoani Kilimanjaro inatoa muda wa wiki 2 ili kuhakikisha mimea kama hii haipatikani katika maeneo yote yanayolimwa.
Amba kila mwenye shamba, kila mwenye mrungi ang'oe mwenyewe ndani ya wiki 2.
Kilimo cha mirungi inasadikika kilianzia huko Ethiopia kunako karne ya 15, na baadaye kilimo hiki kiliambaa zaidi katika milima ya Afrika Mashariki na Yemeni, na hatimaye kikaenea katika maeneo ya Uarabuni, Somalia, Sudani, Kenya, Uganda, na sasa mimea hii inatumiwa zaidi na vijana wa Tanzania. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.